Nilisema kwamba tunaenda kwenye sehemu ya kumalizia. Kimsingi kabisa sehemu ambayo nilikuwa na wasiwasi nayo ilikuwa ni issue ya pressure, lakini baada ya kuivuka pressure vizuri, sehemu iliyobaki haiko complicated, inaweza ikatuchukua siku 2 kuimaliza, ama kama tukijaliwa hata leo leo. Kwa hiyo lakini inahitaji kunielewa, sio kukariri. Tuko bado kwenye structure, na structure ndio moyo wa soko, ijapokuwa sio kama structure ambavyo imezoeleka. Structure yetu haihusiani na destination, ila inahusiana na process. Destination kwamba huku ni high, tuseme low alafu high. Maana yake mtu atatazama destination kwamba high, lakini sisi hatutazami hicho, tunatazama process ya kufika kwenye high ilikuwaje. Kama ni low, process ya kufika kwenye low ilikuwaje. Kwa hiyo nitaielezea structure katika mfumo sasa wa kwambo naitumiaje. I'm sure ulizielewa zile four test za structure. Kwa hiyo sasa tutaiweka kwenye utendaji. Ukishaielewa structure vizuri, unaweza kwa trade. Tukiachana sasa na mambo ya definition, ni kwamba market unaweza ukaiona iko kwenye expansion, inapanda, price inapanda, lakini tunategemea kwamba price haitaenda kwa mstari ulionyoka, itakuwa ina pullbacks, inarudi, na kurudi kwake kunaweza kusiende sasa kwenda kuviolate ilipoanzia, maana yake ikaishia katikati. Ndio maana tunaisema ni pullback. Inafanya pullback kisha inaendelea tena na expansion, inafanya pullback kisha inaendelea tena na expansion. Maana yake tuseme sasa ilikuwa na low, kisha ikatengeneza high, kisha ikatengeneza higher low, kisha ikatengeneza higher high, kisha ikatengeneza tena higher low, kisha ikaivuka ikatengeneza higher high, ikaivuka hii hapa structure. Kwa hiyo structure inatuambia kwamba market inafanya nini. Nilisema kwamba watu wengi huwa wanakitazama ama wanazingatia sana hizi lebo za ilipoishia. Ni muhimu, lakini cha muhimu zaidi ni ile safari iliyoitengeneza wakati inaenda huko. Hiyo ndio inaweza ikakwambia sasa, kwa sisi ambao tumeamua kusoma quality ya soko kwamba quality ikoje. Kwa hiyo kuna structure nyingine utaipiga chini kwa sababu imeenda kwa kusuasua sana, na kuna structure nyingine utaiamini vizuri Kwa sababu imeenda vizuri. Maana yake sasa hiyo ndio msaada zaidi kwenye kuisoma pressure. Pressure tulisema sifa zake inasababisha continuation, inakuonesha progress. Kwa hiyo pullback inakuonesha uwezo wa nguvu mpinzani katika expansion. Sasa kuna pullback nyingine ikija inaweza ikakukuta kwamba ukaogopa hata kutumia pending order kwa sababu inakuja kama moto. Na kuna pullback nyingine inaweza ikaja hata ukiweka pending order sio mbaya, kwa sababu inakuja na overlapping. Kwa hiyo quality ya pullback inapaswa kuwa mbaya kuliko quality ya expansion. Hiyo inakuhakikishia zaidi tena. Kwa hiyo hii hapa ni market structure ambayo market ina, tuseme sasa kama ni trend, ni bullish trend, ni up trend I mean. Lakini market pia inaweza ikafanya hivi, ni up trend, pullback, inaenda inaenda inaenda, inaweza ikafanya hivi. Hapa market, yes, ukitazama ilikuwa ikitengeneza higher high, lakini tuna mark vipi sasa structure yetu hapa? Tulisema katika four test lazima iwe na continuation. Market imepanda, imetengeneza high, ikatengeneza higher low. Tulitegemea sasa ili ije ihesabike mpaka itakapokuja kuivuka hii hapa, mpaka ingekuja kuvuka hapa, au ili ibadilishe uelekeo ingekuja kuvuka low huku. Kwa hiyo ikaja ikaishia hapa, maana yake haijavuka chini wala haijavuka juu. Kisha ikagoma ikaja hapa. Ilipokuja hapa, maana yake ni nini? Kwamba haijavuka chini, hatuangalii hapa. Hii siyo structure. Structure sahihi bado ambayo tulionayo ni kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo ikaja ikavuka ikatengeneza higher high huku. Baada ya kutengeneza higher high, je, tunachukua hapa hadi hapa ama hapa hadi hapa? Sehemu ambapo tunachukua ni kutoka hapa chini ilipofanya pullback mpaka hapo. Kwa hiyo structure yetu inakuwa ni hii hapa, kwamba market imetoka, ndio structure ya pili imeishia hapo. Hiki ni kitu muhimu sana kukifahamu kwa sababu ndicho kitakachokupa kuamua una trade kipi. Tukisema acceptance, imeaccept wapi?
Aidha ni juu ya hapa ama ni chini ya hapa, ndipo tutakaposema tumepata acceptance, sio hapa. Maana yake sasa hizi hapa zinaitwa tu internal range structure. Hizi hapa kwamba tuna hii, tuna hii hapa. Market ili violate iwe down trend ni mpaka pale ikitoka hapa, ikitoka hapa irudi ivuke hii hapa, sio hii hapa. Hii inaweza ikatumika kwa ajili ya kuchukua liquidity sasa, kwamba market imeenda huko inahitaji kujaza mafuta, inaweza ikarusha mshale mpaka kwenye hii hapa. Bado tunaihesabu ni uptrend. Kwa sababu gani? Mwanzo wetu wa structure ni hapa. Market ikarudi ikaja mpaka hapa, iliporudi haijavuka huku. Kwa hiyo hii hapa sio structure, hii hapa sio structure, ni kirange tu. Kwa hiyo ili iwe structure tulisema lazima iwe na ioneshe continuation, kwamba continuation kwenda juu pametendeka baada. Kwa hiyo sasa hii hapa kutoka hapa hadi hapa ni kimtikisiko tu ambacho hatuwezi tukakiita structure. Ni movement, sio kila movement inakujengea structure, ila structure inajengwa na pale ambapo move itakapoleta maana, na kuleta maana ni kuvuka range iliyopita. Range iliyopita ya kwanza ni hii. Kwa hiyo nimesema tunamaliza leo. Kwa hiyo unaweza sasa ukaniuliza kwamba hii imeanza saa ngapi? Yenyewe tunaijuaje? Soko letu watu wengi sana huwa wanaliona kana kwamba liko vipande vipande. Ukimfundisha mtu Tokyo anajua ni kipande cha Tokyo, kipande cha London, kipande cha New York. Ila kimsingi soko letu ni moja, mnada wetu ni mmoja. Tangu lini? Tangu ilipowashwa, tangu aseti yako ilipoanza kutrediwa. Kwa hiyo sasa siku inapoanza haianzi tu randomly, inaanza katika uhusiano wa jana yake, tuliishia wapi? Vinginevyo ingekuwa ni hivi kila siku mpya imejitenga, basi tusingekuwa na long term traders ambaye ana trade labda kwa time frame ya wiki, kwa time frame ya month, isingewezekana. Kwa hiyo unachotakikana ulione soko ni kama kitu kimoja. Uache kwanza kulitengatenga kama lenyewe halijaamua kujitenga, usiligawegawe. Maana yangu ni nini? Ijumaa tumefungia hapa, Jumatatu tumefungulia hapa leo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima utrack sasa kwamba structure ya Ijumaa ilikuwa wapi? Structure ya Ijumaa iliishiaje? Ilikuwa ni bullish ama ni bearish? Nimesema ili tuwe tuko bullish tunatazama ile expansion, na kwa kesi yetu ile expansion ya mwisho ilileta impact gani? Ilikuwa ni kwenda juu ama kwenda chini? Kama ni kwenda juu, maana yake ilitengeneza bullish, na hiyo expansion ili ihesabike expansion lazima ikaipite nyenzake Ikapite previous high. Maana yake sasa ikifanya hivi, ikija imeivuka hapa, maana yake hapa tunahesabu imekuwa expansion kweli. Maana yake tukilalia hapa sasa, maana yake kesho yake tutaanzaje? Tutaanza na hii range, kwamba tutaanza tukijiona kwamba tuko bullish kwa kigezo gani? Kwa ushahidi gani? Kutoka hapa hadi hapa tuko bullish. Kwa hiyo siku inapoanza ni either sasa i reject hii range ya mwisho ya jana au iendeleze au ifute iumbe upya. Kufuta kuumba upya kwamba ije ichukue liquidity huku chini kisha irudi juu. Maana yake imejiformat sasa pale, imeifuta range ya jana, imeanza mpya. Lakini ikichukua liquidity huku chini lazima irudi juu ikaivuke hii hapa, maana yake imerudi kuwa bullish. Vinginevyo, kwa sababu expansion imekuwa kwenda chini, basi tumekuwa bearish, kwa sababu kila unapoi approach previous high unapaswa ujue kwamba ni either tunaenda kuishia hapo tuvuke. Ukishavuka maana yake umechukua liquidity, umefanya interaction na hii previous high, maana yake ni eneo lenye liquidity. Ukishafanya interaction, kuna mawili, either sasa irudi ije isababishe reversal ama iwe ni expansion. Na kuwa expansion maana yake kama hapo ilivyofanya, basi itakuja kuendelea. Tuna scenario mbili tu hizo, kwamba kila tunapofika kwenye previous high ama kwenye previous low, ni either tunaenda kugeuka ama tunaenda kuaccept hiyo zone, huo uelekeo tunaenda kuaccept. Kwa hiyo sasa tumesema model yetu ni PADI, pressure, acceptance and delivery quality. Kwa hiyo sasa pressure tumeshaiongea sana. What about expansion? Expansion, I mean acceptance. Acceptance ni huwezi ukajua acceptance bila kuwa na reference point. Reference point sasa ni hii high low. Market inapo navigate kuelekea juu, maana yake sasa tunawaza kwamba market inaenda kuaccept kutrade juu ya previous high ama inaenda kureject, regardless kwamba itavuka body ama shadow. Cha msingi kwamba je, baada ya kuvuka huku juu imeendelea kufanyaje? Naunganisha zote. Imevuka huku juu, ili iwe acceptance inapaswa sasa ije kuretest. Huwezi kujua acceptance market ikiwa bado inaendelea juu. Haijalishi inaendelea juu kiasi gani, acceptance inapimwa baada ya pullback. Pullback hiyo inaweza ikaishia hapa ama hata ikaingia ndani kidogo, bado hatusemi kwamba imekataa. Ili iwe accepted, tunategemea sasa baada ya pullback iendelee mbele, itengeneze structure nyingine. Maana yake hapo tumepata acceptance, maana yake mnada umekubali kutrade juu ya hii previous high. Kwa hiyo ka formula karahisi ka acceptance ni kuruhusu Pullback hauingii hii pullback. Maana yake nisipoongelea ishu ya kuingia nani Hemedi atanibana kwamba naingilia wapi sasa? Je, naingilia inaporudi kuja kuretest hapa? No, kwa sababu kurudi kwake inaweza ikapitiliza huku chini, hakuna anayejua. Kwa hiyo utaisubiri iende irudi. Ikishaenda huku sasa, maana yake ni ya tatu sasa, pullback yake utaingia kuanzia hapa hadi hapa, ni eneo ambalo linapaswa kuirudisha price juu. Nilisema na ama nitakumbusha kwamba mpinzani wa price inayoshuka ni range iliyoshuka ama ni candle iliyoshuka ama ni range. Kama ni mfuatano wa candle, basi ni pattern ya kushuka. Huyo ndio mpinzani. Mpinzani wa price inayopanda, inapopanda hivi ni range iliyopanda, ni range iliyopanda ikifikiwa, iliyovukwa. Why iko hivyo? Unaweza ukajiuliza, ili tusikaririshane. Unaweza ukajiuliza kwa nini iko hivyo? Tunarudi kwenye market behavior. Market wakati inapanda, kuanzia tuseme mguu wetu wa kupanda, labda tuseme umeanzia hapa, sio labda, ndio imeanzia hapo, napunguza uchafu. Mguu wetu wa kupanda, market ili kuja kisha sijui ikafanya pullback wapi, ikafanya pullback hapa, kisha ikaanza kupanda. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Kwa nini sihesabu hii hapa? Kwa sababu previous tunaangalia nyuma, lazima usiwe mvivu kurudi nyuma kuangalia wapi market yako ilipobadilishia. Kama hutapajua tayari umeshakosea. Market ilikuwa inapanda, sorry, market tuanzie hapa, imekuwa down trend kwa sababu tulifungia huku Ijumaa, maana yake tulikuwa up trend. Ah, jamaa ashafanya mambo ya TANESCO. Tulikuwa up trend tunapanda, kisha pullback, yani tuseme low high. Je, hii ni high? Yes. Kwa sababu gani? Imeivuka hii hapa kwanza, no, imeivuka hapa. Ngoja tuweke lebo, labda inaweza ikatusaidia. Lebo zikoje? Kwamba up trend ina mwanzo wake, hasa hasa kama huo mwanzo umetokana na reversal. Tuweke hivi, huenda nimekuanzia mbele. Market ilikuwa inashuka, nimechora vibaya, nimebananisha. Tuanzie mwanzo kabisa, utakuwa nimekuanzia vibaya. Tuchukulie market ilikuwa kwenye down trend, inashuka, maana yake Ilikuwa kwenye expansion zake zilikuwa za kushuka, sasa inabadilika iwe bullish. Katika kubadilika kuwa bullish ni mpaka itakapoipita previous high hii hapa. Ikiipita hii high, huu sawa, maana yake market imebadilisha tabia. Ilikuwa na tabia ya kufanya expansion za chini, maana yake seller walikuwa wamedominate mchezo. Ikivuka hapo, maana yake market tunasema sasa hapa imefanya shift, wengine wanaita shift, wengine wanaita change of character, imebadilisha tabia. Hai, sijui wewe utahitaji, cha msingi mimi nachotaka ni maana market imebadilisha tabia hapa. Kwa sababu gani? Mwanzoni ilikuwa inazispare hizi high, ila ilikuwa ikizivuka hizi low, ila sasa hivi imebadilisha tabia, imeivuka na high. Iwe imefeki au haijafeki, structure imebadilika. Structure imekuwa ni uptrend, imeexpand kwenda juu kuliko kuexpand kwenda chini. Expansion yetu imekuwa ni ya juu, tofauti na tabia za mwanzo. Kwa hiyo sasa hapa maana yake tumepata change of character, tumepata market shift, ama unaweza ukaita change of character ama market structure shift hapo. Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pamoja.
Okay. Ngoja nibadili, niandikie lebo ambazo zinajielewa. Hapa tumepata change of character, tumepata change of character au unaweza ukaita market structure shift. Hapo kimsingi change of character ama shift ni moja, zinazofuata zingine zote ni continuation. Market inabadilisha tabia mara moja, vinginevyo kama ina range kwamba ina change, imekuwa ni bullish, ikaja baada ya bullish ikachange tena huku chini ikawa ni bearish, maana yake imerange. Ila under normal circumstance ikishafanya hivi tunaitegemea iwe ni uptrend. Kwa hiyo sasa inaenda kusimamia wapi? Labda tuseme imesimamia hapo, kisha ikaretest ikafanya pullback. Baada ya kufanya pullback, tunaitegemea sasa ije tena iexpand kwa juu. Baada ya pullback ije tena iexpand kwa juu, hivyo hivyo. Sasa kama tungekuwa tuna lebo hapa, tumesema tumefanya shift. Hassan, tumefanya shift kwa sababu gani hapa?
Kwa sababu market imebadili uelekeo, ilikuwa inashuka Sasa hivi imeenda kuvunja ile previous high yetu ile, kwa hiyo inaelekea juu.
Sahihi, Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ina tabia za kuvunja previous low, sasa hivi imevunja previous high, maana yake imebadili tabia. Hapa sasa, hapa hatuiti tena shift hapa, no. Hapa nisema shift ni mara moja, baada ya hapo ni mwendelezo. Kwa hiyo huku sasa wanaita break of structure, sio mimi mwanzilishi wa hicho kitu, wanaita break of structure. Imevunja structure iliyokuwa imeitengeneza. Shift ni moja, zinazofuata zote ni break of structure mpaka tena pale ambapo market itakuja tena kufanyaje? Kubadili, kufanya tena shift nyingine, kufanya shift nyingine, vinginevyo tutaichukua, sorry, basi nilikuwa nataka kuicopy. Okay, ndio nakubali hapa. Break of structure. Break of structure hapa manake huu sawa, kukiwa na candle mstari unajivuta wenyewe. Break of structure hii haipo. Kwa hiyo shift ni moja, break of structure, break of structure, break of structure mpaka tena market itakapokuja kushift. Shift yetu itakuwaje? Kwamba itoke sasa ije hivi, maana yake da, cursor yangu inazungua hapa. Hapa ndo itatupa shift, change of character. Kwa hiyo change of character imekuja hapa, tumepata reversal, tumepata reversal, market imebadili uelekeo kwa sababu imeacha kuendelea kuvunja juu, lakini imekuja kuvunja chini. Tulipata change of character hapa na hapa. Kwa hiyo tunategemea nini sasa? Market structure iendelee hivi kwamba ilitest kisha hivi kisha hivi, maana yake break of structure, break of structure, shift moja, break of structure zinazofuata. Nikawa nakupa concept sasa kwamba ukikosea utashindwa kutrade kwa usahihi.
Utashindwa kutrade kwa usahihi kama haujaitrack tangu mwanzo mabadiliko yamefanyikia wapi, kwa sababu yawezekana kabisa ukajikuta unakimbizana na internal range alafu unazitrade, market inakukatalia kwa sababu ulichokichagua sio sahihi. Kwa hiyo ndio maana sasa nikakwambia kwamba kabla hata hujawaza Tokyo sijui imefanyaje, waza kwanza jana tumeishia wapi. Tulikuwa hivi tunapanda, ika hapa, hii hapa, ili tuione kwamba ni structure. Ilikuja ikatengeneza high, ikaretrace mpaka hapa, kisha ikavunja hapa, break of structure huku. Ilipokuja mpaka hapa hamna shift, ilipoenda juu hakuna shift kwa sababu haijabadilisha. Ikarudi mpaka hapa, ikapanda, hakuna shift chochote. Huku chini hakuna shift kwa sababu ya mwisho ni hii hapa. Ya mwisho imekuja kuvunjwa na hii candle hapa, maana yake shift imekuja kutokea hapa. Kwa hiyo sasa ikaja ikatutengenezea low huku chini inayojielewa, nafikiri ni hii hapa, kisha ikapanda. Je, imeleta shift huku juu? Hapana. Kwa sababu gani? Kutoka hapa kwenda hapa, huku mpaka hapa ni range moja, ili vunje huku juu mpaka hapa ndio tutapata change of character kwenda juu. Maana yake ni nini? Hivi tumepata mshuko mmoja kutoka hapa mpaka hapa ni mshuko mmoja. Kwa hiyo hizi hapa sio structure zinazojitegemea kwa sababu hazijasababisha impact yoyote za kwenda chini au kwenda juu. Kwa hiyo kurudi huku juu ni pullback ya range hii hapa. Tunarudi